Na mtazamaji wangu wa Eden TV kutokea katika viwanja vya Julius International Airport. Hakika leo ni siku ya kipekee sana na ni siku ya furaha tele sana. Kumbuke kuwa mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim anakuja na kongamano la siku tatu linalofanyika kuanzia tarehe 17, 18 na 19 katika mji wa Dar es Salaam. Naposema Dar es Salaam ni hapa nilipo kwenye ardhi hii ya Julius Nyerere.
Ni upendo mkubwa ambao amenionyesha baba yangu na makuu ambayo ametutendea. Mwenyezi Mungu amempaka mafuta kwa ajili yetu, nasi tunafurahia, ndio maana tunampokea kwa maua na kwa shangwe.
Ni furaha kubwa sana kama wana wa Dar es Salaam kuwepo na mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim, na pia ni baraka na tunavuka mwaka, na pia hii ni Disemba ambapo vitu vingi, uchawi, ushirikina, watu wanakufa, lakini sisi hatufi, bali tunabeba katika ile neema. Yaani tunavuka mwaka kabla hatujavuka. So hii ni bahati kubwa sana kama wana Dar es Salaam.
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu tayari tumeshakuwa watoto wa madhabahu, alafu ni shauku yetu na Dar es Salaam kumpokea baba, na tunaamini this time around baba amekuja na kitu kikubwa, kitu kikubwa ambacho mwana Dar es Salaam hutaki kukosa kabisa, upako mkubwa sana. Njoo usikie kutoka kwa Bwana, njoo uone matendo makubwa ambayo Bwana anayatenda kwenye maisha ya watu na akutendee nawe pia.
Kwa hiyo napenda kuwasisitiza sana watu wa Dar es Salaam. Yeyote ambaye anasikia tangazo hili la mtumishi wa Mungu Jackson Ibrahim, naomba afike, kwa sababu kufika kwake kipo kitu Mungu anaenda kukifanya. Kwa sababu mafuta yaliyomo ndani ya mtumishi Jackson ni mafuta ya kugusa watu wa aina zote, dini zote, kabila zote. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umetoka wapi, lakini Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kukupa kitu ambacho ni adimu hujawahi kukipata.
Hii ni upendo wa kipekee na ni upendo wa utofauti kabisa ambako mtumishi wa Mungu amewasili na anapokea kwa vifijo vikubwa sana. Na hayuko peke yake, yuko na mama kabisa hapa na tutaongea naye kidogo mtumishi wa Mungu. Shalom.
Shalom mwana.
Amina, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Pole kwa sababu.
Asante.
Amina, amina. Hakika tunaelekea katika kongamano kubwa ambalo linalofanyika kuanzia tarehe 17, 18 na 19. Wito wako kwa wakazi wa Dar es Salaam?
Wito wangu ni kwamba niwakaribishe katika kongamano kubwa sana la hitimisho ya mwaka ambayo imebeba neema ya tofauti kabisa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa tena fursa kama hii ya kuweza kujumuika pamoja katika kuhitimisha mwaka. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mwisho wetu itaamua tunapokwenda kwamba itakuwaje. Kwa hiyo niwakaribishe wote, tuhakikishe kwamba tumeshiriki neema hii ya upako wa nyumba ya mwisho. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu kwa maelekezo niliyopewa na Mungu ni kwamba kile ambacho nyota yako itatawala mwezi huu ndicho kitakachoamua utakavyokuwa kule mbele. Kwa hiyo nimekuja kwa kazi maalum kuhakikisha kwamba kila mtu pembe ya maisha yake inakwenda kutawala 2026. Kuna zawadi ya kipekee ambayo nimekuja nayo kwa maelekezo niliyopewa na Mungu ya upako wa mafuta ya pembe, ikiwa na malengo kuhakikisha kwamba kila mtu kwa kadiri ambavyo amepewa neema na Mungu anakwenda kutawala sawa sawa kwenye eneo lake.
Ninachopenda kuambia ni kwamba neema ya Mungu ni kubwa this time. Huu ni wakati mzuri ambao tunaelekea kumaliza mwaka ili tuanze mwaka mwingine mpya. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu ameweka juu ya mtumishi wake kwa wakati huu ili wavuke salama na vya kwao na ushindi usiokuwa wa kawaida.
Na huu ndio msafara wa mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim Tanzania One. Kama mkazi wa Dar es Salaam ambaye wewe hujamfahamu Prophet, basi nikukaribishe sana kwa moyo wa kipekee katika kongamano hili litalofanyika kuanzia tarehe 17, 18 na 19.